Kabla hujawa busy sana.
Okay, asante.
Yeah.
Jana nilikuwa kwenye mjadala mmoja,
Ndio.
kimsingi ulikuwa unahusu mambo kama haya ya tozo,
Ndio.
na bahati nzuri na wewe leo umekuja na mjadala huu muhimu sana,
Ndio.
na nikwambie tu taarifa nilizonazo ni kwamba wanaosikiliza sana, wanasikiliza sana space kuliko vyombo vyao vya habari, na hapa chini wako wengi tu wanaingia kwa majina tofauti tofauti, na kwa sababu wengine ukiongea sasa, siku zile kwenye space mbona mlisema hivi?
Ndio.
Maana yake kumbe huwa wanakuwepo.
Eh?
Sasa jana mtu mmoja aliongea kitu cha maana sana, nasema kitu cha maana kwenye clubhouse moja,
Ndio. Ehe.
akasema natamani tozo ziongezeke, ikiwezekana watu wapigwe tozo hata za kulala na wake zao chumbani, ili watu wajifunze kukataa kuonewa. Sasa katika mjadala ule mimi nikasema ni kitu cha maana kwa sababu moja tu. Ukiangalia watumishi wa umma
Ndio.
wa Tanzania, ukiangalia wananchi na maisha wanaoishi sasa, na ni bahati mbaya sana, na itakuwa ni bahati mbaya sana kama watu wanapojaribu kukompea utawala huu wa sasa na tawala nyingine za nyuma, waone tawala nyingine za nyuma zilikuwa na nafuu ya maisha, itakuwa ni bahati mbaya sana na itakuwa ni riski sana kwa nchi. Sasa ukiangalia Maria,
Ndio.
ukiangalia kauli za viongozi na practice za viongozi kunyanyua kujenga uchumi, una notice kitu kimoja sensitive sana.
Ndio. Ndio.